Sara akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa na kujikuta machozi yakimrenga machoni, huku akilalamika kwa masikitiko makubwa. Jamani Joseph, ni aibu gani sasa hii anayotuletea hapa msibani jamani? Mbona Joseph anatuvua nguo mbele za watu hivi? Mara Ivani akanyanyuka katika kiti alichokuwa amekaa, akamsogelea Joseph, akamkamata mkono huku akimwambia, kaka Joseph, ni ujinga gani sasa unaofanya hapa mbele za watu? Hebu twende ukakae huku. Joseph akajibu kwa sauti ya juu sana, we hebu niache huko bwana. Hivi unajisahaulisha kuwa mimi ni kaka yako eh? Niache niomboleze msiba babangu. Kila mtu aomboleze kwa namna yake. Mimi nina uchungu sana, na uchungu mno. Niache, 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 mimi na uchungu. Joseph akaanza kulia huku akicheza mziki kwa kukatika viuno. Mara Hemedi akafika pale sebuleni akitokea ndani, akamuuliza shangazi yake katika hali ya hasira, shangazi, mbona umesimama tu hapa hauchukui hatua yoyote eh? Unamtazama tu jinsi anavyotutia aibu vile. Kwanza baba mkubwa Jerry yuko wapi? Sara akajibu kwa unyonge na machozi akamdondoka. Hemedi mwanangu, hujui tu ni jinsi gani hapa nilivyokosa hata la kufanya. Hii ni aibu nzito. Kwa nini lakini mdogo wenu anatudhalilisha sisi katika msiba wa baba yenu hivi eh? Jamani, hivi ina maana kaka yangu ndo amewalea nyewe vibaya kiasi hiki? Punde si punde Mr. Jerry na Queen wakaingia ndani ya geti wakiwa wanatokea nje, ambapo wote wawili walishtuka mara baada ya kumwona Joseph yupo katikati ya uwanja akicheza mziki. Hapo ndipo Mr. Jerry haraka alipokimbilia kwa DJ kumtaka azime ya mziki, huku Queen akaenda kumshika mkono Joseph ili amtoe pale, lakini Joseph akawa anakataa huku akisema, shangazi niache bwana, mimi naomboleza msiba wa babangu. We DJ, DJ washa mziki DJ. Mbona unazima mziki we DJ? Mnanifanyia fujo kwenye msiba wa babangu. Hii watu vipi bwana? Hivi mnajua ni kwa kiasi gani mimi naumia? Mr. Jerry akasogea pale na kumchapa Joseph makofi mawili kwa mfululizo mashavuni, kisha akamvuta kwa nguvu na kwenda naye nyuma ya nyumba, huku akimfokea, na wanafamilia wote wakaelekea kule, isipokuwa Hemedi peke yake ambaye aliitwa na mke wake Asha, alafu akamwambia, bebi, nimemisi harufu yako, naomba unikumbatie. Hemedi akaketi katika kiti cha pembeni ya kiti cha mke wake, alafu akamkumbatia. Hivyo Asha alijilaza kifuani kwa mume wake na kutulia kimya. Baada ya dakika kadhaa ndipo wanafamilia wakawa wanarudi kutoka kule nyuma ya nyumba walikokuwa wanampeleka Joseph kwa ajili ya kumsema na kumuonya kwa vitendo anavyofanya msibani kwa baba yake. Queen alipofika barazani na kumuona Hemedi akiwa amekaa kwenye viti na kumkumbatia mke wake, hapo ndipo alipoanza kumwambia Sara, dada, hebu muone mwanao Hemedi na mke wake. Yaani sisi huku tunahangaika na masuala ya kifamilia, wao wamekaa pale wanakumbatiana, utadhani ni wanandoa wachanga. Kwa hiyo ndo kusema kwamba hapa Ndio ameona ni mahali sahihi sana kwa wao kudekezana, si ndio? Sara akasikitika na kusema, haki ya Mungu, hawa watoto watatutoa roho jamani. Yaani Hemedi anaona ni sawa kabisa kufanya vile na mke wake hapa msibani, eh? Alafu yeye ndo mmoja kati ya watoto wa marehemu anafanya mambo yale msibani. Haki ya Mungu, kaka yangu huko alikolala hajue tu kwamba huku kizazi alichotuachia hiki sijui itakuwaje. Mara Queen na Sara wakamuona Zuena akiwa anateremsha ngazi na kwenda moja kwa moja mpaka pale walipokaa Hemedi na Asha. Akaanza kuambia kwa hasira na ukali, Hemedi mdogo wangu, hivi ni mambo gani haya unayofanya hapa msibani? Hivi hauoni aibu? Sisi ndugu zako tunahangaika huku na kule, wewe ndio kwanza umekaa hapo unafanya kazi ya kukumbatiana na mkeo. Na wewe Asha, wifi yangu, nikuulize, hivi kwani una mimba changa eh? Asha akakataa kwa ishara ya kutikisa kichwa. Alafu Zuena akaendelea kwa kusema, huyo Hemedi mumeoana wiki hii nyie? Kusema kwamba labda ndo kwanza ndoa yenu bado changa sana. Asha akakataa pia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Kisha Zuena akasema, sasa ni kwa nini wifi yangu unafanya mambo kama hayo ukweni hapa tena mwenzio yupo kwenye msiba wa marehemu baba yake? Hemedi, nyanyuka twende ndani, mambo ni mengi sana hapa msibani. Hadi sasa hivi unajua kabisa kwamba hatujui hata baba tutamzika lini, hakuna kilichopangika. Hemedi bila ya kuongea chochote alinyanyuka na kuongozana na Zuena wakaelekea ndani, huku Asha akabaki akionekana kuwa mnyonge. Muda huo Tumaini akawa ametoka pale msibani bila ya kumwaga mtu yeyote. Akaenda katika duka la madawa akanunua kipimo cha mimba, kisha akarudi nyumbani kwao na kujifungia chumbani akajipima. Akakuta kuwa kile kipimo kinaonyesha kuwa yeye ni mjamzito. Hali hiyo ilimshtua na kumchanganya sana Tumaini. Mungu wangu, sasa itakuwaje mimi jamani? Na nilihisi tu kwa mimi itakuwa ni mimba tangu siku ile jioni. Mungu wewe, kwa nini anatokea haya wakati tukiwa kwenye kipindi kigumu kama hiki? Juma mwenyewe kwa polisi, mimi nitamwambia nani sasa jamaa? Yaani Tumaini akakificha kile kipimo katika drawer ya kitanda chake cha chumbani. Muda huu Silvia akiwa amejifunika kanga kichwani, amesimama upande wa pili wa barabara kutoka kwenye geti la polisi, akiwa anasubiri Kelvin na Innocent watoke mule kituoni. Baada ya dakika kadhaa, Silvia akawaona Kelvin na Innocent wakiwa wanatoka ndani ya kituo cha polisi. Moja kwa moja akaingia kwenye gari na kuondoka zao. Hapo ndipo Silvia alipovuka barabara na kuingia ndani ya jengo la polisi. Akaomba aonane na Haji Othman Sindende. Haji akaitwa na kutolewa mule selo, kisha akakutanishwa na Silvia. Haji alianza kumnyoshea kidole Silvia huku akimwambia, hivi we mwanamke, mbona king'ang'anizi sana lakini wewe umefuata nini sasa huku? Silvia akamjibu, kikweli Haji mpenzi wangu, mimi sina raha kukuona unalala huku leo. Haji akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa na kisha akasema, sasa Silvia ndo huje mpaka huku? Hivi unadhani Nicholas na kaka Juma wakikuona kule watatufikiriaje sisi? Mimi nina matatizo hapa chungu nzima, alafu na wewe unataka kuzidi kunivuruga akili yangu.
Hivi kwa nini nilikosea mimi kuchepuka na wewe? Silvia akamjibu, bebi, haukukosea kuchepuka na mimi, na ndio maana nakujali mpenzi wangu jamani. Haji akashusha pumzi na kujishika kiunoni kwa kubaki hoi, huku akisema kwa upole sana, yaani sijawahi kuona mwanamke king'ang'anizi kama wewe Silvia. Hivi ujue kwa mambo yote haya unaonifanyia tangu tumefika pale msibani, umenifanya ninajuta, ninajilaumu kutembea na wewe. Silvia akajibu kwa jazba, Haji, mimi sijali hata kidogo kama unajuta ama haujuti. Mimi ninachofanya ni kile ambacho moyo wangu unanituma kufanya, kwa sababu nakupenda. Haji akamtazama Silvia kwa macho makali sana na kisha akamwambia, wewe haunipendi, ila ninachokiona ni kwamba unataka kunifedhehesha kwa familia yangu na kuniharibia ndoa yangu. Ujue mimi kuchepuka na wewe haimaanishi kwamba simpendi mke wangu. Sijui unanielewa hapo. Nakwambia kuchepuka na wewe haimaanishi kuwa simpendi mke wangu bwana. Na kuanzia sasa hivi hapa mimi na wewe basi Silvia, nisikuone tena na tusijuane. Kisha Haji akaondoka kurudi selo, huku Silvia akiwa anamtazama Haji kwa hasira. Alafu akaanza kuondoka akiwa anaongea peke yake, mimi siachiki, hili penzi liko pale pale. Hivi naanzaje kuachana na wewe Haji? Hey. Nasema penzi hili halifi wala halivunjiki. Kisha Silvia akaondoka kurudi msibani. Msibani.